The package.
Hello, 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 mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na Television. Mimi naitwa Aloy Sazia, Aloy Sazia. Of course niko na Teddy Nana.
Hi, how are you?
Hello. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda poa kabisa, tunamshukuru Mungu.
Alright, unajua mimi kiukweli hakuna kitu nakifurahia.
Mhm.
Asante sana kwa Instagram, asante kwa TikTok, lakini pia Facebook.
Mhm. Mhm. Yeah, sure.
Zamani ilikuwa ni ngumu kidogo kwenda kwenye platform kubwa kuonyesha talanta zako, lakini zilipokuja hizi social network, social media, zimefanya watu wa express talanta zao.
Mhm. Yeah. Mhm. Yeah, sure.
Umeelewa? Like you express yourself kwenye jambo fulani, jambo fulani, ndipo ambapo tunaanza kuona vipaji vyako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Simu yako tu, either ni iPhone, ni simu yoyote ambayo ina quality nzuri, unaonyesha talanta zako, viewers and viewers, watu wanakufollow.
Mhm. Mpunga unaingia.
You know that.
Yeah, sure.
Imekuwa ni kitu poa sana.
Mhm.
Ilikuwa ni ngumu mno. Lakini siku hizi asante sana social media.
Okay, so sisi hapa ni The Package ya hapa Lokoma TV na Lokoma Radio Online, na leo tuko na moja ya wachekeshaji.
Yeah, bao.
Sasa kitu muhimu ambacho hatupaswi kusahau kabisa kukukumbusha wewe hapo rafiki yetu ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo as Lokoma TV ili kuwa moja kati ya marafiki zetu.
Yeah.
Lakini kitu kingine kizuri kabisa ni kutufuatilia kupitia Instagram account yetu as Lokoma TV. Hii hapa ni The Package, na Loi ameanza kusema kwamba siku hizi social networks zimekuwa easy kuonyesha kipaji, kwamba mtu unakuwa una nafasi yako, wewe na simu yako tu inaweza ikawa ofisi yako. Of course siku hizi watu wengi simu zao ni ofisi zao.
Yeah. Ndio ofisi yako.
So today tunaye mkaka mchekeshaji, amepanda basi, hajazaliwa Dar, amekuja hapa Dar kutafuta pesa. Yaani amekuja hapa kimkakati kabisa wa kutafuta pesa. Kwa hiyo huyo paa ni comedian, afu hakuna kazi ngumu Loi kama kuchekesha.
Kabisa.
Watu wana stress bro.
Acha. Tena kwenye jiji hili.
Ehe. Watu wana matatizo, vikoba, upatu, oya oya, wale vigari kama vyote vya kausha damu. Alafu uende ukamchekesha huyo mtu anacheka. So leo tutajua wanafanyaga nini mpaka inakuwa easy kwa ajili ya watu kucheka. Karibu sana kaka.
Si mwingine anaitwa Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Amen, amen, bro.
Amen.
Yeah.
Emmanuel, God with us. Karibu sana.
Yeah.
Mambo yanaendaje?
Loi naona kama wanataka kuhama hivi.
Yeah.
Make unajua mtu akijiita hallelujah, maana yake ni hallelujah.
Utupeleke kwenye upako.
What's the definition ya hallelujah?
Haleluya ni utukufu ni kwa Mungu, yani glory to God.
Glory to God.
So why hallelujah? Yaani kwa nini umeamua kujiita hallelujah?
Haleluya kwa sababu mi nina vipaji vingi sana, yani sina kipaji kimoja, vingi. Alafu I feel like vipaji nilivyo navyo, bi mkubwa hakuandikaga barua sijui kwa Sagodi kipindi mjamzito kwamba mtoto ajaye aje na vipaji hivi. So ni kama ni grace tu ya Mungu ndo nimepata hivi vipaji, ndo maana nikaamua basi kwa hivi vipaji, mtu ambaye anaona mi natisha sana kwenye comedy, poetry, kwenye kuandika script na vitu vingi ambavyo anavifanya, ampe sifa Mungu, so mimi. So glory to God is like whatever you see, ukiona kama mfani like si mimi, yani kuna nguvu kubwa iko behind. Yeah.
Okay, so hiyo hallelujah imetokana wewe ni mwenyewe ulikaa ukafikiria, watu wamekubless, na kama umekaa ukafikiria na watu wamekubless, jina lako halisi ni nani?
Yeah. Jina langu halisi ni Frederick Robert Mwansumbule, right?
Okay.
Yeah, hilo ndo jina.
Mnyakyusa from Mbeya.
Yeah, Mnyakyusa kabisa, OG.
That's why umevaa na brand ya Mbeya.
Yeah.
Mbeya boy.
Mbeya, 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 yeah, Mbeya boy representing
Mbeya boy.
Hiyo ni brand yako umetengeneza wewe, that kind of t-shirt au umenunua?
Mbeya. Ni brand ya mshikaji wetu wa Mbeya, ndo anatu brand na nini.
Okay.
So kuwa proud na sehemu tulikotoka ndo tunapiga vitu kama hivi.
Okay.
Unajua Mbeya imetoa wachekeshaji wakubwa. Eliudi,
Eliudi, of course. Eliudi anachekesha sana. By my side naona Eliudi.
nafikiri Eliudi amekuja kwenye peak kubwa sana hapa kwa Dar es Salaam hapa, hususan kwenye mimi Eliudi mimi ananichekesha kwenye Instagram na TikTok, lakini kwenye huko kwenye stage mimi ni number one fan.
Yaani anachekesha sana. Of course, yes. Yaani kwa kweli, yani hapa tumekaa tunamfikiria Eliudi tu hadi najisikia kucheka. Unazungumzaga na Eliudi?
Sana homeboy wangu tumesoma naye primary, tulisoma naye primary hapo na tunaishi mitaa ina, yani mi naishi Simike Nzovu ni karibu. Alafu kitu ambacho watu wanaweza wakawa hawafahamu, Eliudi ni moja kati ya watu ambao wanapendwa na mama zetu sisi mtaani. Yani mama zetu ni mashabiki wa Eliudi kuliko mama yangu mimi anamshabikia Eliudi kuliko mimi. Alafu anataka niwe kama Eliudi kwa sababu bi mkubwa wangu mimi ni mtu wa dini sana ujue.
Okay.
Hizi nywele ni kitu hapendi Kabisa. Yani nikimwambia mimi nafanya hivi kwa sababu mimi msanii, anakwambia mbona Eliud ananyoa vizuri na anachekesha baba.
Oh. Sasa unavyosema hivyo ndo na assume ile kitambo ile tupo wadogo lazima mtaani kwa kuna mtoto wa kuigwa.
Yeah.
Kwa nini usiwe kama yule?
Ndo ukubwani sasa hivi ndo tunaambiwa tumwige Eliud kwa sababu unaona the way ana dress suit.
Kwa hiyo ndo Eliud
Yani ni mtu fulani hivi ambaye unaweza ukamketisha na watumishi fulani wa Mungu na ikaenda tofauti na sisi wengine wakikuona wanajua
anachekesha way.
So ni mmesoma nao Eliud, mmesoma yote shule ya msingi?
dogo. Primary tumesoma naye.
Unajua inakuwaga ni ngumu sana kukumbuka marafiki wa shule ya msingi.
Yeah, sure.
Na hapo katikati maisha ikiwa yanaenda hivi, inakuwa yani sijui mimi hata ukiniuliza marafiki zangu wa shule ya msingi naweza nikakumbuka wawili au watatu, wengine wote.
Oh, yeah, tatu. Of course, yes. Kwa hiyo wewe na Eliud mlishawahi kukaa mka discuss labda mwanzishe kitu fulani nyie kama Mbeya Boys ambao wote mpo katika industry moja, kwa sababu Eliud tunamwona sasa hivi yuko kwenye tamthilia, yupo na concert yake na yule mkaka ambao wapo wawili Kipotoshi, wapo wawili peke yao Waisa.
Kipotoshi ya Waisa ya. Yeah.
So why not you to be part of Waisa?
Waisa, mimi ni part ya Waisa pia, though siko kwenye main main, lakini mimi ni moja pia.
So I just want that main main. Why?
No, mimi sio main main.
Why not?
I think kwenye maisha sometimes it's about chemistry. Chemistry ya Eliud na Kipotoshi ni kubwa, bondi yao ni kubwa zaidi. Hatuwezi tukaforce, sawa. Na ndio maana sisi wengine tuko tu kama tuna support ile kitu, lakini it's so good na vitu vingine kama hivyo.
Oh.
So lakini kwenye kuchangia mada nini na nini, Eliud anafanyaga issue gani au anafanyaga wewe vitu gani unajivunia kufahamiana na Eliud kwenye industry yako kwamba anakushika mkono in which way?
Vitu ambavyo najivunia mimi ni Eliud ni mtu mmoja ana busara sana, hata kama unafuatilia interview zake. Yaani ni mshikaji ambaye anachekesha lakini ana ushauri, ni jamaa ambaye anakupa ushauri mzuri sana kwenye game na nini.
Okay.
So busara, ana busara sana ule mshikaji.
So tukizungumzia kukusupport, yani nikisema kukusupport namaanisha kwamba tuchukulie mfano Diamond ni sababu ya Harmonize.
Yeah.
Tukimzungumzia Harmonize ni sababu ya Ibra. Tukimzungumzia Nandy ni sababu ya Yami.
Yeah.
So in which way unaona efforts za Eliud kukufanya Eliud awe wewe ndo sababu yake kwamba Eliud amemtoa Haleluya.
Na kuna vitu vingi vinaendelea kati yangu mimi na yeye behind the scene, viko vingi. Alafu kuvitaja, si unajua Eliud ni mtu humble na nini, so hatuwezi tukavitaja publicly. So kuna vitu vingi vinaendelea behind the scene, yeah.
All right. That's really nice. Kitu ambacho nimekifurahia, kuna research fulani ambayo nilishawahi kuifanya binafsi yangu, haiko kijamii. Mbeya ni miongoni mwa miji ambayo inasifika sana kuwa na makanisa ya kiroho, si ndio?
Sure. Mengi sana.
Na wamama wa Mbeya wameshikilia dini kweli kweli. Wewe unatoka kwenye familia ya dini?
Yeah. Sure, dini. Bi mkubwa wangu ni mtu wa dini sana, na ndo maana inakuwa ni ngumu kwa yeye kusupport sanaa, yani kufanya sanaa yoyote, sijui muziki, comedy.
Mhm.
Yeye angependa, ana wish kuniona mimi nafanya kazi ofisini, nimeajiriwa, kwa sababu umegraduate, una degree na nini, kwa nini usiombe kazi na vitu vingine kama hivyo. So inakuwa ngumu kwake kusupport sanaa, though mimi pia nikikaa naye waga ndo napiga naye story sana kwamba ume raise mshikaji poa, yani malezi yako, amini kwenye malezi yako, umemraise good kid.
Mhm.
Mimi naweza nikaenda kwenye sanaa, comedy, music na vitu vingine kama hivyo, na nikawa bado ni good kid, kwa sababu ukizungumzia uhuni, mimi kwangu naamini uhuni sio kazi unayofanya, kwa sababu kuna wahasibu ni wahuni,
Mhm. Mhm.
Yeah.
kuna wanajeshi ni wahuni, kuna madaktari. Yani uhuni ni hauendani na kazi. Unaweza ukawa mwigizaji afu ukawa mtu poa tu.
Okay.
Okay.
Tunarudi hapo hapo. Hakunaga comedy ambazo zinaendana na no, comedy ambazo zinaendana na maudhui ya kidini
Uhuni. Ya dini.
Zipo.
zipo?
Yeah.
Na kwa nini isiwe hivyo?
Zipo.
Kwa nini isiwe hivyo?
Of course, yani mimi na jokes zinaendana na maudhui ya kidini kabisa, strictly dini. Alafu pia ukiachana na hiyo, hata mimi vitu ninavyovifanya, jokes ninazozifanya ni clean. Mimi sifanyi dirty jokes.
Mhm.
Yani ni clean.
Yeah.
Kwa maana hiyo naweza nikaenda kuchekesha kanisani vizuri tu na hizi jokes za mtaani kwa sababu ni clean.
Okay, that's really nice.
Okay, kuna hizi jokes, yeah, kuna hizi jokes unaziangalia kwenye matamasha, siwezi kuyataja, sije nikaenda out of kazi zao.
Yeah.
Na unakuta ni matusi tu. Watu wamekaa ni matusi, yani watu wanaongea in a way that mafumbo nini na nini na nini, lakini tunajua tena fumbo mfumbie mjinga.
Mwanzo
Yeah.
Yani matusi, I hope na wewe pia uoga unasikilizaga wachekeshaji wenzako eh?
Of course, yeah, sana sana na
Kwani that's the only wewe unachekeshaga sana kuliko wale au inakuwaje kwenye uchekeshaji?
Au wao wanachekeshaga sana kuliko wewe kwa sababu wanatumia lugha za matusi?
Kiukweli matusi yanaenda zaidi. Yani it's easy ukiwa unafanya comedy. Ni easy zaidi mtu kuchekeshwa kwenye matusi kuliko clean. Clean ni kazi. Na ndio maana watu wengi sana wanakimbilia kwenye matusi. Ni rahisi kumchekesha mtu kwa matusi, maneno fulani makavu magumu ni rahisi. Sisi tunaotengeneza jokes about labda school, kuna namna yani it takes energy ya tofauti.
Okay.
Yeah.
Nimeanza kukufahamu kwenye mtandao. Wakati naanza nilizungumza kwamba hizi platforms zimekuja hizo social media zimefanya watu waonyeshe vipaji vyao.
Yeah, social media. Talanta zao.
Nikasema kwa kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu kwenda kwenye radio kama hauna kitu, kwamba hawajaona, au imeanzia hata kwa wasanii, kwa ni ngumu sana kupata hizi platform. Ulianzia kwenye hizi social media ama kulikuwa na platform kubwa ambazo ulikuwa unaonekana, labda kwa huko Mbeya either ni television ama ulikuwa unasikika kwenye radio?
Na hapana, Mbeya hakukuwa na nani yoyote radio. Niliwahi kujaribu kwenda kwenye radios kadhaa pale Mbeya kwa sababu mi nimesoma St. Augustine, Public Relations and Marketing slash advertising na nini. So mi nilikuwa mtangazaji for 3 years pale Sauti FM, radio ya chuo. Baada ya hapo, baada ya kugraduate nimerudi Mbeya, ilikuwa ni 2016 nadhani. Nimerudi Mbeya nikawa natafuta ajira kwenye radio za pale Mbeya na nini, ikashindikana kupata ajira.
Okay.
Right? Baada ya kushindikana kupata ajira, nilitazama soko linataka nini, soko la ajira, kwa sababu ukiangalia miaka hiyo ndo ambayo media zinaajiri mtu ambaye kuna kitu anakuja kuadd. Wakawa wanaajiri sana wachekeshaji.
Okay.
Unaona wako sijui radio nyingi zina wachekeshaji, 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 yani hajasomea habari wala nini. So mimi kichwani nikasema kwa sababu hii kitu mimi kuchekesha pia najua, na watu wananiambia you funny, you should be a stand up comedian na nini, washaniambia, nikasema basi ngoja nifanye comedy. Sawa, nikifanya comedy nitafute jina, afu nikitafuta jina kwenye comedy nirudi kwenye media.
Okay.
So mimi plan yangu ya kwanza ilikuwa ni hiyo, yani nakuja nafanya comedy, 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 naondoka afu narudi kwenye media. Ndio kitu kilichonitoa kutoka Mbeya kuja Dar.
Okay.
Sasa hivi umeshakuja kwenye comedy, mpango wa kurudi kwenye media?
Yeah. Nipo kwenye media. Yeah, media Mjini FM.
Media gani? Okay.
Kuna kipindi kinaitwa Comedy 6 to 5 tunakifanya.
Hivi ulivyofika hapo umesema
Oh, that's really nice. It's a morning show ama ni radio, television?
Na it's a radio program.
Ambayo ni
Comedy 6 to 1. Comedy 6 to 1 ni kipindi ambacho kinahusiana na habari.
Oh.
Hizi habari serious hapo zinakuwa zimekiki kwenye wiki, tunaenda tunazichambua.
In a fun way.
Lakini yeah, in a comedy mimi naleta views zangu as a comedian kwenye habari.
Okay.
Oh, that's
Yeah.
So, ulipofika hapa umesema sababu ya kujiita Haleluya ni kwa sababu una vipaji vingi.
nice.
Yeah.
Vingapi mpaka sasa hivi kwa haraka haraka?
Haraka haraka hapo tukivihesabu, okay, songwriting, script writing, actor, stand-up comedian, poetry. I used to freestyle zamani zamani, sema sasa hizi kidogo akili imekuwa haiko sharp sana. Yes.
Okay, tukisema actor, una act in a way, in a comedian way.
Yeah, ukiwa stand up comedian kuwa actor ni rahisi kwa sababu unajua stand up ni game la mtu mmoja. Yani mimi nikisimama stejini, sawa, nikiwa natoa story za mama yangu, you see my mom, you see mdogo wangu, you see my brother, you see my mshua, mimi mwenyewe kwenye mimi mwenyewe, yeah.
Japo
Okay.
So that's acting.
okay, so
Sasa Nana, to experience hii kitu kidogo. Twende kwenye eh?
Poem. Mi natamani atuimbie ka poem kadogo. Unajua poem zake sio a music. I mean, sio lazima mpaka upate something. You
Na.
Ni pale pale.
be like kama unahadithia something ndo
Yeah.
Lakini pia kale ka wazee wakongwe kama sisi sio mbaya.
nilichokiona. Give us some.
What?
Kuna moja ambayo nimeiona bro, iliniambia kama ukiona kulikuwa na matangazo, kuna commercial TV commercial moja hivi ya product moja hivi, nikawa naziona zile nikasema ah, huyu jamaa kweli ni mbunifu.
Yeah.
Hongera sana kwa ubunifu.
Shukran.
Alright.
Yeah, okay.
So tunaanza na ipi?
So
Tuanze na mashairi, right? Haya.
Shairi moja tu hapa tutulie tusikilize, take our attention.
La aina gani sasa? Ni heartbreak, mapenzi yamekolea, ni
Wewe
Loi, choose one.
nini? Au about life na hustle?
Loi, choose one. Your situation right now.
lady, no.
Give your situation right now.
Excuse me.
Anything.
Unataka kusema nini?
Heartbreak? Heartbreak?
Ah, ladies first. Unaonaga? Chagua wewe.
Okay.
Kwa hiyo kuna heartbreak na
Kuna heartbreak, kuna la kupendana hapo, kuna hustle na struggling na nini.
okay, kwa sababu sisi hapa tupo kwa ajili ya kuwagaia watu information, watu wajifunze, mtupe za kustruggle kwanza. Hao heartbreak watafute tu nyimbo za Mbosso.
Ah, okay. Kuna hii poem inaitwa I'm in the City, right?
Okay.
Hii niliandika baada ya kuexperience life la Dar es Salaam.
Okay.
Sawa. Yeah, I'm in the city and it goes like this. I'm in the city. I'm in the city where an iPhone is more valuable than an I love you. Age is nothing but a number, ndo hutumika kama password kwenye bank account za vibabu. I'm in the city. Niko ndani ya jiji ambalo walokole hawatembei na Yesu tena, siku hizi wanatembea na chargers ili wakiwa kanisani wasiboreke na urefu wa ibada. I'm in the city.
Yeah.
Niko ndani ya jiji ambalo vijana wanalala na njaa, sio kwa kukosa cha kupika. Ule unga uliokuwa umebakia kilo kadhaa wameutumia kuoshea sneakers.
Oh.
I'm in the city. Niko ndani ya jiji ambalo maisha ni magumu hatari, hadi ukipasua nazi njia panda, wenzako wanachukua wanaenda kupikia wali. I'm in the city.
Oh, wow.
Niko ndani ya jiji ambalo daladala zenye abiria wachache zinafaulisha zaidi ya shule za serikali. Thamani ya baba mwenye nyumba ni ndogo sana ukilinganisha na thamani ya baba mwenye gari. I'm in the city.
Yeah.
Okay.
I'm in the city where students do more drugs than homework. Wanatamani kuintroduce tozo hadi kwenye mabakuli ya homeless. I'm in the city.
Wow.
I'm in the city where Martin Luthers have nothing but wet dreams. Married people are getting better and better at hiding their wedding rings. I'm in the city.
Okay.
Wow, that's right, that's right. Hiyo imekaa poa sana. Okay.
Imekaa poa sana. Hapo umegusa watu wengi sasa.
Yeah.
Wote tuliokuwa kwenye In the City.
Haya, sasa
Yeah.
Hebu fikiria umeguswa wapi?
tuchukue moja ya kimapenzi.
Nini?
Tuzungumzie moja tu ya mapenzi.
Heartbreak.
Yes.
Heartbreak.
Yeah.
Yeah.
Okay, heartbreak. Kuna ile scenario ambayo unaachana na mtu, sawa, alafu kila kitu around you kinakuwa kinakukumbusha kuhusu yeye, sawa.
Okay. So,
Hii poem inahusiana na watu wa hivyo, inaitwa Format My Mind, right?
all right.
It goes like this. Siku hizi naogopa kumsaidia mdogo wangu homework kwa sababu hesabu za find x zinanikumbusha kuwa my ex is happy, my ex has moved on, my ex hanitaki. Na nikitaka kumsaidia mdogo wangu kuandika essay, namwambia atumie for instance instead of for example, kwa sababu kwenye example kuna x hapo. Siku hizi huwa nawakwepa marafiki zako wanaosemaga you guys make a great couple. Nikiwa nakula ugali, lile shimo la katikati ya tonge linanikumbusha dimples zako. Siku hizi sinywi tena Mirinda Orange kwa sababu utamu wake utanikumbusha utamu wako. 3 is your favorite number, so huwa nakukumbuka kila nikiona tangazo la Tatu Mzuka. Duniani hakuna sabuni inayoweza kuondoa harufu ya perfume yako kwenye haya mashuka.
Yeah.
The gap between WI and FI on Wi-Fi reminds me of your mwanya. Najikuta na roho ya kizungu na pretend like I'm happy for you. Trust me, huwa nadanganya. Huyu mtoto alikuwa ni bingwa wa love bite. Her favorite part kwenye nyama ya kuku ni shingo. Mara ya kwanza kumwona alikuwa anajiangalia kwenye kioo cha dirishani kwangu, so huwa namkumbuka kila kompyuta ikiniambia update your window. I don't know what to do.
Yeah.
Everything around me reminds me of you.
Nice.
Even when I fart out loud, I hear the sound of what you used to call me. You used to call me boo. It goes like that.
You know, wewe unakuwa una kipaji kikubwa sana. Sasa hivi nakuelewa
Yeah.
Hivi uli.
why hallelujah. You know this is so unique and this is so good.
Yeah.
Kwanza, hongera.
Shukran sana.
Yani it's so unique. Unajua hizi vitu hazipo.
Yeah.
Hazipo Tanzania. Why don't you focus on that?
Ndo, kufocus ndo maana nafanya vyote. Tanzania ipo, poetry ipo Tanzania.
Lakini in a way that you, the way you talk, like hivi ngoja niongee kitu kimoja. You know Kontawa, style yake ya nyimbo, anaimba kama mafumbo, yani anakuambia hiki afu kinaenda mbele unaelewa, ah, kumbe alikuwa anamaanisha hiki.
Yeah. Yeah.
Lakini vitu point sana.
Yeah.
Unanielewa eh? Kwa hiyo that is what I want to mean kwamba yani unaongea unajua ku connect the dots kama the gap between Y and Pi.
WINFI on Wi-Fi reminds me of your money, yeah.
Kilegepu inanikumbusha mwenye, yani ni mtu mwenye akili nyingi ndo akae mpaka aandike vitu hivyo, eh?
Na ndo tatizo sasa, ukiwa na akili nyingi bongo utoboi.
Kweli?
Ah, shafanya sana.
Yani akili nyingi, yani hapo umetumia akili nyingi sana.
Na hadi ya album ya poetry nayo ina kama poems 15, inaitwa The Wow.
Oh.
Hiyo nilitoa. Haiendi sana, inaenda kwa watu wachache smart wanaambia.
Oh, nakuelewa.
Una ya, yani afu kweli people, watu smart ndo
Ila
Uliachia mwaka gani?
rahisi kuelewa.
miaka 2 iliyopita nadhani. Yani
Uliweka kwenye platform zipi?
sikuweka kwenye platform yoyote, nilikuwa na push mwenyewe Telegram na WhatsApp na nini.
No, WhatsApp.
Yeah.
You know people should see this.
Ah, TikTok?
TikTok kwa mbali sana nawekaga vijitiza tu, sio yote, yeah.
Ah, okay. Sawa, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa masuala ya masoko na nataka kujua kwa sababu wengi comedian wakitoka mkoani wakija hapa Dar es Salaam, soko lao ndo linaonekana. Of course ni mji ambao ni umechangamka na biashara nyingi ziko hapa, biashara zote ziko hapa. Unahisi kule Mbeya kulikuwa na vitu gani ambavyo vina miss kidogo kwenye biashara hii ama aina ya kitu ambacho nakifanya?
Kwenye comedy.
Yes.
Mbeya ilikuwa ni kama mwanzoni tulivyozungumza, unajua Mbeya kuna makanisa mengi sana. Makanisa ni mengi. Kwa hiyo utamaduni huu wa stand up kwa Mbeya mwanzoni kipindi kile mimi nilikuwa nimekuja Dar, ulikuwa ni kazi sana kuufanya, yani kwa sababu watu hawawezi wakaja kuona unachekesha. Ni utamaduni wa kigeni, alafu pia kwa sababu ya dini na nini wanajua unaweza uka wa offend muda wowote. Ujue comedians ni watu fulani ambao muda wowote ule anaweza kumtania Yesu, Mungu, yani dakika kwao ilikuwa ni ngumu sana makanisa versus comedy, lakini sasa hivi inaenda.
Ah. Na kitu ambacho nakishangaa kwa sababu ikija huku na watu wakaiona kwa ukubwa huo, wakaibrand kwa ukubwa huo, and thanks God nimeona kuna Cheka tu Plus, ni Cheka Plus channel imeanzishwa kabisa
Yeah. Cheka Plus TV ni channel ambayo ni special kabisa kwa ajili ya comedy.
kwa ajili ya
Ni kama Comedy Central ya Marekani. Ni comedy, strictly comedy, yani kutokea una asubuhi hadi usiku ni comedy, comedy, comedy.
Nice one.
Yeah.
No, hongera. Ilikuwa ni wazo la nani?
Kuna jamaa anaitwa Clay. Clay yuko behind hata Cheka Tu yenyewe na Koi pia.
Oh.
So wameungana, wamejoin. Clay ni mdogo wa Koi.
Ah, okay.
Ni genius sana, yuko smart sana kwenye kuandika maproposal na nini na kuja na ideas.
Niji. Ah, okay. Hiyo safi sana.
Yeah.
Cray ni mdogo wa Koi, ni kile ndugu kabisa. Wote ni watoto wa Mama Mawigi.
Yeah, ni yeah.
Oh, basi Mama Mawigi anajua amebarikiwa kwenye kizazi chake.
Kujiko vizuri sana.
Yeah.
Lakini ikitengenezwa hapa na ikipelekwa mikoani inapokelewa kwa ukubwa sana.
Yeah.
Na ndio maana najiuliza kwa sababu yani inakuwaje kwamba kinakuwa hakithaminiki nyumbani kikija huku kwa wanani yani.
Na mwanzoni pia, mwanzoni hata mkoani kwenyewe kwa mwanzoni, yani hata Dar palikuwa pagumu mwanzo, kwa sababu comedy hapa Dar imeanza kupick 2018 hiyo, yani ndio imeanza kuja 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 hapa, imekuja kuja baada miaka kama 3 nyuma ndo imechangamka sana. Kwa hiyo
No, walianza kina Evans huku. Walifanya vizuri sana.
ilikuwepo comedy ipo, yani kutoka Evans, of course ana maua yake, tunamuita godfather wa comedy, na mimi niko under Evans pia to some points, ananilea ki comedy.
Nani Evans? Ah. Okay.
Punchline, shout out to Punchline. Lakini haikuwa mainstream mainstream. Unajua sasa hivi ndio imekuja kutikisa miaka 3 hii, unaona watu wanajaza MCT. Umeona kama Joel Massa amefanya show yake juzi, ni yeye tukajaza. It was hard zamani kipindi cha Evans. Evans alikuwa anafanya comedy vizuri sana na ndo ametuletea hapa, lakini ilikuwa ushuani zaidi.
Okay.
Masaki watu 70, umeona? Lakini inakuja hii watu baki Cheka Tu unakuta watu 800, ujue show inakuwa sold out, watu wanalalamika, sisi tumelipia tiketi tumekosa nafasi tumesimama. Imekuja kuwa big size. So ilikuwa ni ngumu mkoani kuwa convince.
Okay.
Ila baada ya kuwa big ndo mkoani wanaona kumbe ni kitu.
Okay.
Alafu na wao wa mkoani pia wamepata ladha kupitia TV na social medias, YouTube na nini. Kwa hiyo walikuwa wanaona, afu wanaona, kumbe inawezekana kufanya hiki kitu.
Okay. Ah, safi sana.
Yeah.
Okay, kwa kumalizia fun fact, tupe fun fact.
All right.
Ulishawahi kwenda stejini na ukasimama muda wote na watu hawajacheka?
Yeah. Kwenye comedy inatokea. Hiyo kwenye comedy tunaita kufa. Mwanetu umekufa kichizi.
Oi.
Unakufa. Tena
Ilikuwa wapi hiyo?
experience ilikuwa ni punchline kwa Evans. Kuna sehemu panaitwa Hamu Restaurant. Iko Masaki huko. Tumeenda Hamu hapo, nilipewa kama dakika 5 Na perform dakika 5. Afu imagine una perform kwa Kiingereza afu uchekeshi.
Oi.
It's hard kwa sababu Kiingereza chenyewe mimi nimesoma skuli za kawaida hizi Element Pink na nini. So Kiingereza kwangu is a struggle na kitafuta sana. So nimepanga script yangu vizuri na nini, nimefika pale, chekesha watu wapi wapi, dakika zinayoyoma wapi wapi.
Oi.
Watu wanaangalia sawa, wananiangalia. Basi unajua everybody ana inner voice, right? Unapokuwa unazingua, kwa mfano labda kwenye daladala mama mjamzito amekuja afu mpishi siti, kuna sauti inakuhukumu. Really man? Unamwacha mama anasimama na nini hizo.
Yeah.
Hasa ile inner voice yangu wakati niko stejini na sifanyi vizuri ikawa inakuja kwa mfumo wa mtangazaji Baraka Mpenja, kwamba namna gani amini anachokiona, haleluya. Namna gani anajitafuta, dakika ni ya 3, muda unayoyoma kweli kweli, zimebaki dakika 2, anatazama kushoto, anaangalia comedian wenzie, wanamwambia endelea baba, ulijitakia. Jitakia mwenyewe, anarudi nyuma, tafuta joke anayoikubali, joke ya mama yake. Ndio kuna kuweka joke ya mama yake. Amecheka mtu mmoja.
Oh.
Refa anaangalia kwenye VAR na aliyecheka ni mhudumu. So bado bila, it was hard, it was hard, it was hard sana.
Kwa ikaenda hivyo ni watu wawili tu walicheka.
Yeah, kwa mbali sana, yani it was horrible man.
Ilikukata kidogo labda.
Sana. Hii, oh yeah. Yani watu ambacho hawajui wa Tanzania ni kwamba sisi kama macomedian tusipofanya vizuri stage tunajisikia vibaya sana. Yani unajua siku hiyo kwanza haulali, yani nimerudi.
Yaani pale upo ofisini afu kazi haijao.
Afu unaiona, unajua the problem, kitu ambacho kina nani kinakuja kuleta shida sisi. Comedy ni you get instant feedback kabisa, yani na kuona unaniona, sijui tofauti na kazi nyingine. Hizi clip tukiedit kwenye ma TikTok utajua mwenyewe, lakini ile nakuona kabisa nana na haucheki, sijui unaelewa kwamba
Yeah.
Alright.
ananichukuliaje na kuona Loi, afu unaona mbona kama hacheki mshikaji.
Mbona nimeandaa kitu kizuri?
Kwa hiyo inakuuma sana. Nimerudi getoni siku hiyo, nimekaa pale nikaanza ku research on YouTube like comedians ambao wamefanya vibaya, hadi nika feel good baada ya kuona hadi wakina Chris Rock, sijui wakina Trevor Noah, kuna show
Chris,
Ulishawahi.
zimewahi kwenda mbaya. Unajua ukianza kuangalia you feel good kwamba kumbe ni vitu vya
kina Kevin Hart.
Kumbe sio peke yangu.
kawaida, kwa sababu YouTube wapo na wanazungumza kwamba it was horrible. Sana angalia naona kumbe ni vitu vya kawaida.
Vitu vya kawaida sana. All right.
Okay.
Hallelujah, thank you so much for your time.
Yeah, tumeenjoy
Shukrani pia.
Sisi tumefurahi kuwepo uwepo wako mahali hapa na Mungu akubariki.
sana. Sana, kubariki sana.
Amen.
Haleluya. Amen. Waambie mashabiki zako wanapatikanaje?
Mwanzoni unajua niuliza akasema haleluya nayojua mimi ama kuna haleluya nyingine?
Hiyo hiyo.
Maana kumbe ni hii hii ambayo tunaifahamu.
Haleluya.
Yeah.
Okay, waambie mashabiki zako wanakupata vipi?
Safi sana.
Instagram, TikTok and everywhere.
Kabla ya mashabiki pia mimi mwenyewe na feel blessed kuwepo hapa kwa sababu
Sawa.
Okay, thank
Loi mimi nilikuwa namsikia kutoka kipindi anatumia background ya beat ya Nas kwenye maredio huko.
Oh, really?
Back then,
Basi nimezeeka.
you.
umeona nimekusikia back then.
Eti basi nimezeeka.
Sema wewe si ni
No, nimezeeka kwa sababu huyu amenikumbusha ilikuwa ni program za watoto siku hizi.
Muda mrefu.
umeona nimekusikia kutoka huko. Wewe si ni alien kama mwanetu nani yule? Kuna Pharrell. Pharrell wana visura fulani, kuna watu wana sura wako vile vile.
Pharrell Williams.
Anagandaga, yani sura imeganda yani.
Tuko pale pale.
Utanipa shida. Kipindi kikiisha utanipa shida.
So kutoka kipindi hiyo.
Mimi nawaambiaje, kuleni vyakula vinavyoeleweka.
Yaani umeona? Hii ndio shida nilikuwa naizungumzia.
So kutoka kipindi hiyo nimekuona, then nikakuona kwenye TV somewhere hapo katikati nini na nini. So nimefurahi kuwepo kuwa part ya hii kitu.
Yeah.
So watu ambao wananifuatilia mimi, shukrani kwa kila ambaye ananifuatilia, kila ambaye ananifahamu hadi sasa hivi, wanaonifahamu kwa mara ya kwanza pia kupitia Lokoma TV pia, karibuni sana.
Yeah.
Burudani hapa ndo sehemu yake. Mimi naitwa Haleluya. Kwenye Instagram napatikana kupitia Haleluya TZ, TikTok Haleluya TZ, YouTube pia ni Haleluya TZ. Kuja hapo toa maoni na nini. Naomba support sana kwenye comedy kwa ujumla, stand up iendelee kuenda.
Yeah, na poem, don't forget, because mimi ni fan wako kwenye upande wa poem. I like it.
Yeah, nakubali. Nime gain a new fan today.
Okay, yeah.
Nana ame join the gang. Shukran sana pia.
For real.
Hii conversation imekuwa iko poa sana na mimi kama ni mambo ya utangazaji endelea nayo vizuri.
Yeah.
Yako vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Lakini pia masoko usiache sababu yana hela.
Yeah. Shukran sana.
Sisi hapa ni The Package na hivi ndivyo tumemaliza. Tumefurahi sana kuwa na Haleluya.
Yeah.
Here we go. My name is Mr. Patrick. Unaweza kunipata Instagram hivyo au Nana, lakini pia nilikuwa na Aloysius Mahons.
Yes.
See you next time.
The package.